Chanzo. Bwana, hii ni One Touch TV na kama huja subscribe kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha gusa kengele mara moja kwa ajili ya kutana post notification, na punde tu channel yako ya kijanja One Touch inapoposti habari zake utapata habari hizo kwa haraka zaidi. Bwana Babu Jinga, mambo vipi?
Mambo poa, sijui wadogo.
Umepoa sana.
Eh?
Umepoa sana.
Sijapoa sana, mimi nimechangamka kama limau.
Nimepita hapo kipindi unakuja nilikuwa nasikia kelele nyingi sana.
Kelele ndio zipo, si mimi si mwananchi. Kuna unajua mtoto mdogo akikunyea basi lazima watu watakucheka cheka. Sasa ni vitu vya kawaida hivyo. Lazima walicheke mtu mkubwa, lazima ukipata ukianguka chini basi watoto wengi, watu wengi sana watashangilia na watafurahi. Si mkubwa kaanguka.
Lakini wanasema mdomo umekuponza.
Sio mdomo. Sio mdomo, mimi mwenyewe tu nimelegeza kutokana na mwenzangu nimpe kidogo pumzi apumue. Sasa naona hii pumzi yake inaniletea madhara mimi. Pumzi hii niliyompa yeye inaniletea madhara mimi. Na nishajifunza na nishajirekebisha. Nitafanya vitu vyangu, hata mechi ya ndondo, hata mechi ya kirafiki mimi nitafanya kweli sasa kutokana na jeuri niliyoipata hii ya jana tarehe 16.
Wanasema kirekodi siku za Jumapili wa uchomoki kukutana na mnyama.
Maneno ya watu hayo bwana, mimi naupiga tu, hata ukiniweka Jumatatu, hata kwenye maji mimi naupiga tu. Sio eti Jumapili.
Jana silikuwa kwenye maji pale.
Nakwambiaje? Maneno tu haya kutoka, nakwambiaje? Nimempa pumzi mtani mwenzangu, maana hali ilikuwa si hali, hali ilikuwa mbaya. Ilifikia viongozi watamke neno kuwa mechi hii kama huyu mwananchi akitupiga basi klabu yetu kule juu watu watauzia, tutawakodisha watu wauzie kuku kwa ajili ya Idi. Kuku, yani wauze biashara ya kuku kule juu, wateja waje kununua kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Sasa sisi tukaona neno lile ni neno baya. Mimi nitakuwa na nani? Nitafurahi na nani? Wanasema raha ya kuimba ni kupokezana. Unaona bwana? Safari kanipokea yeye, lakini naona jeuri nyingi na nishajifunza mambo mengi. Jeuri hii nitaitafutia dawa yake, na ipo dawa.
Wanakuambia kombe la FA, wanataka kukuthibitishia kwamba hawajabahatisha tena.
Kombe la FA nitaangusha mbungi, sio ya kawaida. Mbungi itakayoshuka kombe la FA sio kawaida. We mwandishi utaona hilo balaa nitakalolifanya pale. Tutakuja kutafutana hapa. Wataniona mbaya mimi mwananchi jinsi nitakavyopiga FA. Kwa jeuri hii niliyoipata hii dabi, nimejifunza mengi. Nitafanya balaa kubwa sana. Na watu wote watajua mwananchi ndio nani. Unaona bwana? Na makosa ya kocha wangu jana kuambia wachezaji mazoezi. Mazoezi. Yaani maana jana yale kwa mazoezi. Msicheze sana mazoezi kwa ajili ya Nigeria. Unaona, ndio maana sisi tumefungwa, hatukuwa na pressure wala nini, yale ni mazoezi kwa andalizi ya Nigeria.
Simba wanasema wamewafuturu. Hii kauli kwako inakugusaje?
Unajua mara nyingi sana watani wa jadi huwa wana maneno mengi ya shombo. Hiyo ni neno la kawaida kwa mtani wa jadi. Unaona bwana? Hilo ni neno la kawaida kwa mtani wa jadi, neno la hayo wanaita maneno ya shombo. Unaona bwana? Usijali. Hayo ni maneno ya shombo kwa watani wa jadi.
Wakandaji kwema.
Atakandwa yeye.
Sishakandwa jana.
Mimi sijakandwa, nimefungwa. Sijakandwa mimi nimefungwa.
Ilo ungeshinda wewe?
Ningemkanda yule.
Ilo ungefungwa wewe?
Nimefungwa. Mimi nimefungwa, sijakandwa.
Hii kauli ya kukanda kwamba Robertinho anaidhihirisha kwa mchezo wa Simba kwamba ni mchezo wake wa pili wa kumfunga Nabi. Kwa hiyo Nabi hafurukuti mbele ya Robertinho, tukianzia kwenye mechi ya Vipers mpaka hii ya Simba.
Robertinho ni mtoto mdogo sana kwa wananchi. Tena shukuru Robertinho kwa kuwa mimi na jambo langu. Hiyo imembeba sana na jambo langu. Light ningemwaga mbungi pale, Robertinho angefungiwa mikoba yake saizi yuko airport. Unaona bwana?
Ni mechi ya pili lakini
Pamoja na hayo nakwambia Robertinho ana bahati, mimi na jambo langu. Na jambo lile mimi jambo langu lile kwa kuwa hii nakamilisha tu, kwa kuwa mimi nishakuwa bingwa, nakamilisha. Yule Robertinho saizi wangemkuta uwanja wa ndege anaondoka. Lakini nimemnusuru kutokana na mimi na jambo langu.
moja
Sikuichukulia serious mechi hii, ni mazoezi ya F Club bingwa.
Moja ya nchi ambayo ilikuwa inafuatilia hii dabi ya tano bora kwa Afrika, nazungumzia Simba na Yanga, ilikuwa ni Nigeria. Na kule Nigeria basi kuna wapinzani wenu katika kombe la shirikisho, nazungumzia Rivers United. Na hawa Rivers bwana walishakuwekea historia ya kukupiga nje ndani. Na jana walikuwa wanawasoma kwa kiwango kikubwa, ndio maana wakawa ni moja ya nchi ambayo ilikuwa inawafuatilia dabi hii ya tano kwa ubora Afrika. Nini mipango yenu kwa Rivers?
Mimi jana hata kama yeye alikuwa ananifuatilia Rivers, nimeficha makucha. Kama alikuwa ananifuatilia yeye, kapotea maboya. Unaona bwana, kapotea maboya. Nimeficha makucha yangu kwa ajili ya yeye ananifuatilia mimi. Nitamwagia mbungi pale pale mbele ya mkewe, mbele ya shemeji yake, mbele ya kaka yake, mbele ya mjomba wake. Nitamwaga mbungi pale. Na kila mtu atafurahi na mimi jinsi nitavomwaga mbungi pale. Nitafanya balaa kubwa sana, halitasahaulika. Mimi siwezi kuishia robo tu kama wenzangu. Wenzangu kila mwaka robo tu. Robo manake nini? Nyanyuka juu upande kidogo uingie nusu finali, we robo tu. Sasa wewe angalia basi, wewe mtu aliyefungua makucha muangalie hapo kwa Mkapa atavobanduliwa.
Wanasema level zao ni Waarabu.
Si ndio hiyo? Mwarabu hata mvalia msuli. Lazima Mwarabu amvalie msuli yule, hatoki. Waarabu hawavai jezi siku wanavaa msuli, wewe utakuja kuona pale.
Wanamtaka Wydad.
Na utaona mtu anavobanduka pale. Lazima abanduliwe. Sikutanii mwandishi na kueleza leo tarehe 17 leo Jumatatu lazima abanduliwe. Kwa ujanja aliotumia jana kunionyesha mimi yeye anajua, basi lazima abanduliwe. Mimi nimeficha makucha yangu, yeye ajui. Papala papala. Mimi nataka kuonyesha, nataka kunyanyua kwapa. Kama sikunyanyua kwapa, fainali nitatoka, labda fainali mtu ananichokonyoe fainali, sio robo. Mimi sio mtoto mdogo nile unga robo kila siku. Maana yake nini?
Wanasema wanafika robo lakini kwa wakubwa wenzao.
Wakubwa za wapi wana wewe? Sasa wewe mtu kama wewe una wakubwa wenzako, jitahidi utoke kwenye robo kila mwaka wewe robo tu. Kila mwaka wewe unafikia robo tu, robo tu kila mwaka. Nyanyuka kidogo. Sasa angalia mimi mwaka huu nitakavyowaonyesha na watajua kuwa mwananchi ndio nani. Mwaka huu ni mwaka haswa, mwaka dume. Mwananchi anataka kuonyesha balaa sio la kawaida. Na mtafurahi na roho zenu nyewe waandishi, mpaka wananchi, mpaka ndugu zangu, mpaka watani wangu wa jadi watafurahi. Sio wamezoea kununa? Vitu nitakavyofanya mimi lazima wafurahi.
Mpinzani wako yupo nyuma pale kitakoni kwako kabisa kwa pointi 5 nyuma. Unaona makali yake jinsi anavyokukimbiza na anawania ubingwa huu. Ni mechi mbili.
Nakwambiaje? Mimi jana nishakueleza mara nyingi ni mazoezi. Sasa angalia sasa hizo mechi zangu zilizobaki hizi. Hizi mechi zilizobaki angalia sasa nitakavyofanya. Nani wakudi wewe bwana we? Mimi nawaonea huruma sana hao wanaojidai eti kuwa hao we ndio ishaingia jangwani. Mshiko ushaingia jangwani hautoki huu. Huu mshiko ushaingia huu. Mshiko ushaingia jangwani hautoki. Na bahati mzuri mwaka jana nimemaliza ligi ya kunifunga mtu, mwaka huu kama bahati mbaya, yani kama kunguru kamnyea binadamu. Hizi mechi mbili hizi. Ihefu na huyu mtani wangu, yani kama kunguru kamnyea binadamu. Sio shabaha, ni bahati. Kunguru kumnyea binadamu sio shabaha, ni bahati. Ndio hii ilitokea mwaka huu.
Simba anazilisha makali yake kwa kumwadhibu mtu ambaye alikuwa akifika pale Mbalali atoki, kwa mtu ambaye anatokea Dar es Salaam. Mtu yote akitokea Dar es Salaam basi alikuwa akifika Mbalali pale lazima afe, lakini Simba amempiga mbabe wako na akaja akakupiga na wewe. Haikupi kashikashi hapa katika uni kwako hapa katika kukimbiza katika msimamo.
Kwenye mpira mambo yanatokea kama hayo. Anaweza kukufunga mtu wa chini sana, akakufunga we mtu mkubwa. Mtu mkubwa unaweza kufungwa na mtoto mdogo. Sasa kufungwa kwangu na mimi na yule Mbalali ni kitu cha kawaida. Na wala mimi sioni ajabu, na wala sikitiki, na wala sina tishio lolote. Ni vitu vya kawaida. Nilicheza kwa mapozi, nikarelax sana, mtoto akaniadhibu. Nilicheza kwa mapozi nikajua sina wasiwasi, mtoto akapata bao lake moja. Unaona bwana, kwenye mpira mambo hayo yapo na yanatokea.
Jana palipwaya na pengo la Feisal limekuwa likionekana, na baadhi ya watu wanasema kwamba Simba bila Feisal na ni Yanga bila Feisal basi hamna kitu.
Bwana, mimi ukiniambia mambo ya Feisal unanisikitisha sana.
Ukiniambia mambo ya Feisal mimi unanisikitisha sana. Kwa kuwa nini? Wananchi sasa hivi Feisal hayumo kwenye ramani yetu. Unaona bwana, mpaka watu wanafikia kwenye robo huko, Feisal hayumo kwenye ramani yetu. Feisal karubuniwa na watu ambaye hajielewi mwenyewe. Feisal sasa hivi angekuwa matawi ya juu yule mtoto light, kama angekuwa wananchi, mataifa mengi angemuona anavyocheza mpira, lakini Feisal kakubali, kachukuliwa, wamefunguliwa chumba, wamemweka chumbani, wakamfungia na kufuli, watu wanacheza mpira, yeye yuko ndani kule.
Pengo lake linaonekana hapo mmefunga.
Pengo, hakuna pengo pale baba. Hakuna pengo pale baba. Mimi jana nimerelax, sikuamua kufanya mambunge yangu. Hakuna pengo Feisal, hakuna pengo kabisa. Pengo lake limezibwa na mtoto Mudasiri, Mpemba mwenzake Ami Anteleza we. Limezibwa pengo na Mudasiri. Mudasiri si unamwona king'ang'anizi.
Mayele ameshindwa kuweka ufalme wake pale Yanga kwa mwendelezo wa kushinda kwa kila dabi. Mpaka sasa hivi rekodi anashikilia Kagere kwa kila dabi kuweza kutikisa nyavu ya mpinzani wake. Ufalme wa Mayele unakwenda kuisha.
Mayele akushindwa jana kuweka kufunga goli. Mayele kapewa maelekezo. Mayele kaficha makucha yake. Mayele ana shughuli kubwa sana. Inabidi lazima afiche yale makuche, watu wamuone kama zoba, lakini Mayele ana shughuli kubwa, shughuli ya maana. Mechi ya jana ni kama yani yule tulimweka kama ni kukamilisha ratiba tu, sio kama Mayele kashindwa kufunga dabi. Unaona bwana, isikupe shida mambo Nigeria. Mayele anasukwa kwa ajili ya Nigeria. Katulia, ambaye chukua mazoezi tu, angalia hawa watu hawa. Watu hao sio watu wa mpira, viatu vitupu. Hebu angalia Mayele, cheza vizuri. Watu wa mpira jana, wewe mpira gani mtu unaenda kumpiga kiwiko cha mgongo, unataka kumvunja mgongo mwenzio? Unaona bwana, mpira gani unacheza huo? Tatizo yeye apate matokeo kwenye dabi, na sisi tukamwachia tukarelax. Unaona bwana, hiyo isikupe tabu. Mayele yupo na Mayele atatetema na ataendelea kutetema zaidi hapo.
Ila utawala wa Mayele naona wengi wanasema unaenda kuvunjwa kwa ujio wa Baleke. Na kwa kudhihirisha hilo, Baleke alishawahi kuchukua kiatu mbele ya Mayele akiwa AS Vita kule na Baleke akiwa TP Mazembe. Lakini pia kwa msimu huu unaoingia katikati imeonekana gap limebaki kidogo sana kwa Mayele na Baleke. Je, Baleke ataendelea kuvunja utawala wa Mayele tokea Kongo mpaka huku Tanzania ama ataendelea kutetema Mayele?
Baleke ni mtoto mdogo sana. Baleke ni mtoto mdogo mbele ya Mayele. Na Baleke angekuwa mchezaji mzuri zaidi, si angeletwa kwa mkopo Simba. Mchezaji yoyote ambaye analetwa kwa mkopo, ujue ni kiwango chake kimeshuka. Vunja mkataba kama alivyovunjwa, kama alivyovunja Aziz Ki. Aziz Ki watu wamevunja kibubu. Wamevunja kibubu. GSM kavunja kibubu kwa ajili ya mkataba wa Aziz Ki. Yule ndio mchezaji. Baleke kaambiwa, akatoka tu TP Mazembe, kaambiwa Simba aje ajifunze, mpira wake umeshuka. Mimi siwezi kumzungumzia Baleke. Mchezaji ukipelekwa sehemu kwa mkopo, ujue wewe unaambiwa ukajitahidi, mpira umekwisha, kajitahidi ucheze mpira urudi tena huku. Ndio maana ya mkopo. Yule sio mchezaji. Anakimbia kimbia tu kapata timu mbovu wewe kama EF nini, kapata mabao yale, anajisifu yeye mchezaji. Ana lolote. Wewe jana si umemuona? Kafanya nini jana? Yeye kama angekuwa Baleke aso Baleke. Hamna kitu mle baba. Yule kaja kujifunza huku. Mambo ya akiwa mzuri arudi kule kwake. Mchezaji mzuri hawezi kuletwa kwa mkopo hata siku moja. Unaona bwana? Mchezaji mzuri hawezi kuletwa kwa mkopo hata siku moja. Wachezaji vunja kibubu.
Neno moja kwa wapinzani wako.
Wapinzani wangu Simba, wana Simba Sports. Simba watulie. Wasiwe na papara. Ushindi wa jana wasio na kimuhemue. Wanachanganyikiwa. Wanajitoa ufahamu. Ile ni dabi ya jana. Wale nawaambia wasijitoe ufahamu kwa ushindi wa jana. Unaona bwana? Yale sisi kwetu sisi ni mazoezi. Mazoezi ya kujiandaa, tunataka kunyanyua kwapa mwaka huu. Hatuna masiara kabisa. Robo robo hiyo sisi hatuishi kuishi robo. Watu wa robo wapo lakini sio sisi.
Wananchi sio watu wa robo, na tunataka kuonyesha mwaka huu.
Asante kwa muda wako.
Sawa sawa kaka, ndio kama hivyo ndugu yangu, usio na wasiwasi, wananchi wapo na watazidi kuonyesha na tutazidi kuwaka na tutazidi kupiga. Simba wanafurahia dabi, kelele tupu, amna lolote. Dabi umepata nini? Unacheza na mtu, unacheza na mpinzani wako dabi wakati yeye kishakuwa bingwa. Sasa si lazima kuachie ufurahi wewe? Naona wamefurahi jana, vichupi nje ni kitu gani? Vichupi akina dada, vichupi nje kitu gani? Ha? Sasa lazima kidogo tumpe na yeye kidogo, tumpe pumzi kidogo na yeye kidogo aongee. Na kila yani ningempiga jana ingekuwa yani upinzani ushakufa. Utani wa jadi ulitaka kuua jana, lakini kaona haiwezekani, nitauaje? Mimi nitakuwa na nani hapa? Nitafurahi na nani? Nitaongea na nani? Wakati huyu mwanangu ndio nichampiga hii. Na ndio maana ndio jana, ndio maana yule bwana akapata ushindi, kafurahi sana. Hata mimi nimefurahi kutokana na nini? Nataka hii utani uendelee kuwa zaidi. Ningefanya mambo yangu mimi jana, sasa hivi ungesikia watu watatu washakufa, watu washaenda hivi. Lakini sisi wananchi tunajua maana ya football. Tunajua maana ya mpira kitu gani? Tunajua maana ya mpira. Yaani ukifungwa mtu unatulia tu kimya, unaangalia hali ya hewa inakuwaje. Lakini hawa ndugu zetu ingekuwa jana, ndugu yangu sasa hivi nenda hapo Temeke, nenda huko Muhimbili ukaangalia watu walivyojeruhiwa. Unaona bwana? Lakini sisi wana michezo, wananchi tunajua maana ya mpira kitu gani. Unaona bwana? Lazima uelewe kuwa wananchi ndio wenyewe na ndio wanajua mambo ya mpira. Hawa ndugu zetu washawahi kukimbia mwaka mmoja, kipindi cha kwanza tu, kipindi cha pili wakatoka mlango wa uani na moto wao. Wakati huo nyinyi sijui mmezaliwa. Washakimbia hawa uwanja wa Taifa hapo washakimbia. Waulizeni tu hao wanaojua, watakwambia Simba tulicheza kipindi kimoja tu, kipindi cha kwanza tumempiga, kipindi cha pili Simba katokea mlango wa uani baba. Kakimbia Simba. Kaacha watazamaji washatoa hela yao, washapata hasara chungu mzima. Simba kaingia kwenye magari ji. Sasa tukaona kitu gani? Mambo ya mpira, mambo ya starehe. Wastareheshe watu. Wewe hata ukifungwa si kitu cha kawaida. Hakuna mechi ambayo kutakosa mtu kufungwa. Ukifungwa kubali matokeo. Hawa ndugu zetu nakwambiaje? Hawajui maana ya michezo. Hawa ndugu zetu maneno mengi. Ndugu zetu wana matusi sana hawa. Matusi ya nguoni wanatutukana sisi, ndio tunawadharau tu. Tunaona kama watu ambao wamepungukiwa hivi. Sisi wana michezo tunajua kitu gani mpira. Mpira wewe mtu yoyote ukimwona anashabikia kishaingiza matusi, ujue huyo sio mwana mchezo huyo. Mkimbie. Mimi wewe nikikuona wewe unanitukana, mimi nakukimbia na kujua wewe sio mwana michezo. Mimi mwana michezo, mimi ni Yanga kindakindaki na naijua Yanga tangu enzi za Tabu Mangala. Mzee Tabu Mangala marehemu. Pale Jangwani alileta balaa Tabu Mangala, tulitaka tumkande, akatokea mlango wa uani, alivalishwa baibui. Enzi hizo nyinyi mnazijua. Wananchi, alivalishwa baibui Tabu Mangala, akatokea mlango wa uani kwa kumnusuru.
Hayo ni maneno ya Babu Jinga katika mitandao ya kijamii, anapatikana kama Babu Jinga, utamfollow kule Instagram, Twitter na Facebook. Pia usisahau kusubscribe channel yako One Touch kwa ajili ya kupata update zote kwa wakati.